Mm.
Show ya hii ya uzinduzi ya Listening Party ulimwalika Diamond, Alikiba na Harmonize.
Mm. Mm. Yeah.
Alikuja Harmonize peke yake au the big fish ambao tunafahamu. Watu wengi wakatupia maneno mengi sana kwa Diamond, hakuposti albamu yako, hakuhudhuria kwenye albamu yako.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Watu wakaanza kuconnect dot, huenda wewe kuna vitu ambavyo havijaendelea sawa na Diamond, na watu wakamuona yuko na Chino na Chino yuko tofauti na wewe.
Mm. Mm.
So watu wakahisi labda kuna namna Marioo hujafurahishwa na hizo moment na nini, hajaposti even album yako, hajahudhuria, hajafanya chochote.
Mm. Mm. Ah, linaweza likawa swali zuri sana lakini sidhani kama ni wakati sahihi wa kulizungumzia au kuipa attention hiyo kitu, kwa sababu it's okay, inawezekana ikawa ni kwa sababu ya issue ya event ilitokea huko na sasa hivi tuna event zikawa zinaingiana, lakini naona kama haihusiani. So kikubwa hiyo Ijumaa.
Kwa sababu pia pasi wasanii watakuja. Unajua kwa nini nimeuliza hivi?
Yeah.
Juzi wakati umetoka Dodoma, Mwijaku pia aliandika hivyo hivyo.
Mm.
Ndio maana wewe ni mhusika wa moja kwa moja wa hii issue.
Mm. Mm.
Aliandika kwamba nimependa sana Marioo kamkunjia Mwambino. Yeye alivyotaja. Hajampa salamu kabisa. Unajua Marioo, wewe ndio mhusika wa direct.
Kwa watu kama let's say Mwijaku au watu wengine au mashabiki, itakavyokaa wacha kae nayo, lakini kwa mimi na mhusika tunavyoishi au mahusiano yetu jinsi yalivyo, pia acha yawe hivyo hivyo. Kama yako katika upande mzuri proper, na kama itakuwa kama hivyo mnavyozungumza pia proper, lakini kwa sasa hivi naona tu focus sana na issue yangu ambayo naifanya Ijumaa hii, na wakaribisha watoto wafike hapa, tuje tu enjoy muziki. Mimi najipanga vizuri kuhakikisha kwamba na performance ambayo top notch kabisa.
Sawa, mimi na mawili kama sio matatu.
Yes.
Moja, kabla sijatoka hapo kwa Diamond, alafu nije kwenye mengine ya show.
Mm. Mm. Naam.
Umekula vyeni na nakumbuka kwenye interview mwisho tulikuuliza kuhusu vyeni vyako, ukasema kama kuna msanii anataka aje ajaribu tupime na nini. Juzi Diamond pia hivyo hivyo. Nimeona akapiga hiyo link akiwa anahojiwa pale na Baba Levo akasema wasanii wenu walete tupime.
Dodoma ile.
Of course najua mna invest kwenye na ulisema ulinunua gharama kubwa sana. Hilo vipi unaweza kubato naye kwenye issue ya vyeni kwamba kwenye kupima sio kwa ubaya, kwenye issue za kubragging tu.
Tupime. Au mkubwa wa maji marefu.
Of course, nitakwambia ukweli. Kwa mfano kama inatokea challenge, si ndio? Ikitokea challenge labda bwana wasanii wote wanapima vitu vyeni vyao.
Tuseme ndio hivyo challenge sasa.
Ah, ndio nasema wasanii wote wanapima vyeni. Ikitokea challenge wasanii wote wanapima vyeni vyao, si ndio? Ah, mimi nitajipanga, nitaangalia vile ambavyo vinapimika kwa sababu of course ninavyo vinapimika na vingine ambavyo havipimiki.
Alivimika.
Unaelewa?
Kwa kuna muda mnavaa mafekelo.
Ah, hiyo iko wazi kaka. Hivi vitu gharama bro. Sasa hivi unataka watu wavae vitu original hapa, watashindwa kulipa kodi bro.
Watu watapima vipi?
Unaelewa? Kwa hiyo vipo ambavyo vinapimika na vipo ambavyo havipimiki. So ikitokea challenge siku tunakutana Wanyamwezi tunapima vitu, ah, naweka vinapimika. Lakini si hii kitu sitaki iwe kama unavyotaka kuiweka labda eti mimi na Simba eti tushindane. Ah, no, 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 hapana. Of course ni maji marefu kwenye sekta hiyo, naelewa vizuri eh. Muda mrefu na nini na nini, na sisi ndio tunaanza, unaelewa?
Tunakuja.
Ndio tunakuja.
Langu la mwisho sijajua kwa wenzangu, sijajua utalijibu vipi Omari.
Mm.
Yaani I don't know utajibu vipi.
Okay.
Na mara mwisho I think tumefanya show hapa pia tulimuona Chino alikuwepo kwenye show yako.
Mm. Mm. Mm.
Hii mara hii kwa vitu ambavyo tumeviona, tunavisikia na nini, sasa sijajua wewe unasemaje kuhusu kitu.
Mm. Mm.
Tumeona Chino atakuwepo na labda wewe vile ambavyo ulivyoandika kuhusu Chino umeshavimaliza na ulikuwa unamaanisha?
Of course tutakuwa na surprise nyingi sana hapa. So watu watarajie tu kuona wasanii wengi ambao nimeshirikiana nao kwenye kazi watahusika katika hii siku ambayo tunaenda kutengeneza story nyingine ya maisha ya muziki wangu, na sidhani kama kuna matatizo tena zaidi. Hivyo vitu vinatokea tu kwa sababu sisi ni binadamu na huwa vinaishaga.
Okay, sawa
So yeah.
Imeshaisha?
na natamani pia kusikia kutoka kwako. Nakumbuka last time tulikuja hapa na alipanda Abby Chams kwenye stage siku ile. Tutegemee pia kumuona Abby akija na kaka yetu Harmonize.
Of course Abi pia nimeshirikiana naye kwenye kazi. So tunaongea naye pia, naye kama akipata nafasi tutokepo naye. Sasa ndio faida yenyewe kwa sababu tutafanya tu kazi bro. Of course kama ngoma kama wewe mimi unaelewa vizuri, nimekaa studio nimeiandika na nini, nimempa bidada kaimba imekuwa hit.
Natamani aingie lakini
Na of course sawa, nakuwa na simu yangu fulani nachukua kule, lakini kutengeneza ngoma za pamoja na watu mko sehemu moja, maana yake ndio hii. Ikitokea siku event mnashirikiana na nini, ndio kitu ambacho hata watu wanatarajia. So mimi nitafurahi pia ni Abby Chams akihusika.
akiingia na Harmonize uongo.
Hata ingie na nani, mimi fresh.
Si washindanishi wala kuwagombanisha. Watu ambao ni vijana wote mnapambana na mko kwenye age moja, na mzungumzie Jay Melody alikiamsha sana hapa, alijaza sana show yake ilikuwa alofanya hapa Barasi ilikuwa noma.
No.
Una rank vipi ya kwako? Naenda kumfunika ile Melody ama itakavyokuwa na iwavyo?
Of course Napenda kufanya vitu, unajua mimi pia nishafanya nyingi sana hapa, unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nataka tu zile nilizozifanya mimi nizifunike. Unaelewa mimi mwenyewe, kwa sababu mimi najishindana na mimi mwenyewe.
Anataka kuvunja rekodi zako.
Mimi navunja rekodi zangu. So ikitokea haijawa hivyo kwa sababu ni watu ndo wanakuja bro. Yaani siwezi kukuguarantee kwamba itakuwa watu ndo wanakuja. Mimi nimetangazia show na nini. Lakini kitu cha kwanza nitakachoifunika show ya Jay, kwanza setup. Kwa sababu ni kitu ambacho nakifanya na tayari nimeshaiona setup walifanya, ndio nakuja nimeiona.
Kwa kifupi ni hivi, yani Jaymelody anaenda kufunikwa kwenye setup hilo la kwanza.
Ya, hiyo ya kwanza. Ya kwanza nafunika setup, unaelewa vizuri eh? Kuanzia nje mpaka ndani, hiyo ya kwanza. Ya pili nafunika sound. Mtaweka sound noma sana. Yaani top kabisa. Unaelewa vizuri eh? Cha tatu sijui kuhusu hospitality ilikuwaje na nini na nini, lakini naamini watu watatreat vizuri kuanzia wanapoingia mpaka wanafika hapa ndani.